Mtakatifu.
Semina, semina, semina. Kituo cha Mtakatifu Paulo cha Jimbo Kuu Katoliki Arusha kilichopo Sinoni wamekuandalia semina ya Bikira Maria na watakatifu wote. Semina hii itaanza tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 hadi tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika kituo cha Mtakatifu Paulo Sinoni kuanzia saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 kamili jioni. Wawezeshaji ni Padre William Walugenge wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Katekista Vincent Mbanda wa Jimbo Kuu la Dodoma pamoja na Katekista Peterson Nasari, mratibu wa kituo cha Mtakatifu Paulo. Huduma za maombi na maombezi zitafanyika. Njoo tujifunze umuhimu wa watakatifu katika maisha ya Mkristo. Tangazo hili limetolewa kwako na mratibu wa kituo Katekista Peterson Nasari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 20 74 54. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na jirani yako. Wote mnakaribishwa.
Mkuu wa mabikira, mama wa Kristo Yesu, mama wa neema ya Mungu.
Inua mkono wako juu, funika macho yako kidogo. Naomba uinue mkono wa kulia, na naomba Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kwa haya maneno ninayosema. Mungu aimarishe uhusiano wako na Mama Bikira Maria. Nataka kukuhakikishia kazi ya Mama Bikira Maria ni kuwapeleka watoto wote wa Mungu kwa mwanaye Yesu Kristo. Sisi wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Fransisi na Yasinta. Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani. Na tuwaombe wale wakosefu wasio na mwombezi, na wasio mwamini Yesu Mwokozi, wamuamini ili waokoke. Na wasio mwamini Yesu Mwokozi, wamuamini ili waokoke. Mama yetu anahuzunishwa sana kwa matendo yetu maovu. Anajua adhabu yetu ijayo, hivyo anaona huruma sana. Sisi wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Fransisi na Yasinta. Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani. Na tuwaombe wale wakosefu wasio na mwombezi, na wasio mwamini Yesu Mwokozi, wamuamini ili waokoke. Sema Bwana Yesu, ni hamu ya Mama Maria kunipeleka kwa Yesu ili niokoke. Ni hamu ya Mama Maria kulibeba kanisa, kulipeleka kwa mwanaye Yesu Kristo. Bwana Yesu, na mimi ninajiweka mikononi mwa Mama Maria.
Sema hawana divai. Yeye aliyesema lolote atakalowaambia fanyeni. Mama Maria, naomba unishike kwa mkono wa kuume, unipeleke kwa mwanao Yesu Kristo. Naomba ushike familia yangu, naomba ushike wa ndugu zangu, utupeleke kwa Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Amina, amina, amina. Asante kwa watoto wako, asante kwa kusema nasi kuhusu nguvu ya uweza wa kimungu iliyowekwa ndani ya Mama Bikira Maria. Yeye ni mama wa kanisa, yeye ni mama wa watakatifu wote, yeye anatuombea, yeye anatamani watu wote wamfikie mwanaye Yesu Kristo awaokoe. Usimwache hata mmoja aliyelisikia neno hili akaamini. Usimwache hata mmoja aliyelisikia neno hili akapokea. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Hebu kamata sadaka yako ambayo leo unasema, Mama Maria uniombee kwa mwanao Yesu Kristo. Kamata sadaka ambayo unasema, Mama Maria, naileta sadaka hii kwa maombezi yako, uniombee kwa mwanao Yesu Kristo. Kamata hiyo sadaka. Naomba usikilize tena. Naomba leo ufanye maagano na Mama Maria moyoni mwako, kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya biashara zako. Naomba weka maagano na Mama Bikira Maria. Na ninapoenda kumalizia somo langu, naenda kuwaonyesha mwezi huu wa Rozari, naenda kukukumbusha kwa nini mwezi wa 10 ni mwezi wa Rozari Takatifu. Takukumbusha hapo. Takukumbusha hapo. Takukumbusha hapo. Inua sadaka yako juu. Inua sadaka yako juu. Sadaka sio pesa tu. Kesho ukija umekosa pesa, beba chochote. Beba kitu chochote ambacho moyo wako unaamini sadaka. Beba ndizi, beba mboga, beba maparachichi, beba matunda, chochote ambacho Roho wa Mungu ndani yako anakushuhudia. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, asante kwa kufanyika mtu kupitia Mama Bikira Maria. Asante kwa kunitazama mimi kama ndugu yako kwa kupitia Mama Bikira Maria. Asante kwa kutupatia Maria awe mama yetu na mama wa kanisa pale msalabani. Bwana Yesu, leo kwa sadaka hii nafanya maagano na Mama Bikira Maria. Ninaleta sala na maombi yangu kupitia Mama Bikira Maria. Bwana Yesu, naomba usiyakatae maombi yangu, maana Mama Maria anasali pamoja nami, anaomba pamoja nami ili nikujue na nifike mbinguni. Hebu weka nia yako kwenye hiyo sadaka yako. Endelea kusali moyoni mwako. Hebu weka nia yako kwenye hiyo sadaka. Weka nia yako kwa hiyo sadaka. Na utakapokuwa unatembea kuja hapa mbele kutoa sadaka, iwe ni sehemu ya ibada, iwe ni sehemu ya maombi, iwe ni sehemu ya nia yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Karibu wanakwaya kwa wimbo.
Yes.
Rudishia.